Nyina wa makimura igwa niwanyita hao, eh. Unanipata? Na ndiposa unakuta kama ni shida ile ya mansoro katika ile ukoo, maanake mahali kuna madhabahu lazima kuwe na mansoro, hawakosi. Lazima kuwe na wazimu, lazima kuwe na chizi, lazima kuwe na hao unaoona hata ni machizi, si ati ni mtu hajasoma, ni mtu amesoma na ako na kila kitu. Kama mwingine, wakati nilikuwa nafanya mkutano ile tulikuwa nimeenda kufanya huko sehemu za Rongo, mtu ako na passport, ako na engineer technician wa meli, lakini hataki kazi, na si ati hana, yani haitwi kazi. Amekuja mpaka na gari ya serikali imekuja kuchukuliwa nyumbani vile alipita, lakini anasema bado sijafikiria wakati wa kufanya kazi, bado nifikirie, ngoja nifikirie kwanza. Unanipata? Yale madhabahu haitaki ufanye kazi, yale madhabahu haitaki ubarikiwe, yale madhabahu haitaki ununue gari, yale madhabahu haitaki ujenge nyumba ya tiles. Unanipata? Ya, niliendaga mahali ndio nataka niwaambiege hii mambo ya madhabahu vile nafundisha mwelewe. Yani mahali kama hapa kulitekwa nyara ha, ukinunua bado hii nini stima zilikuwa hazijaingia. Yale madhabahu walipojenga, walipochimba kiwanja wakajenga nyumba, ikastuka ikaingia chini kwa chini, ikatoka kwa kijana ya kwanza, ikatoka kwa mama ikaingia kwa kijana ya kwanza, ikapita kwa kijana ya pili amejenga, ikapita kwa kijana ya tatu, ikapita kwa kijana ya nne. Watu wamejenga, walikuwa wanafanya kazi Mombasa. Unanipata? Ukiwakisha taa hii za chemni, unamaliza saa 1 na nusu, unasikia napiga bomu puu, weka bani ya simu wakati watu halo wanokaso mbele yako ya dua ya barwa ha? Ha? Wacha niwaeleze kama Mungu mwelewe. Na ndio kama unatafuta Mungu utafute Mungu na kweli, si ati mchezo. Mizimu haitaki taa. Umejenga nyumba ya maana tiles, umejenga kama Mombasa, atuko wa kuoshea vyombo pale kwa nyumba unaoshea juu juu. Hey. Lakini mizimu haitaki taa. Ukiwakisha ukimaliza saa 1 inakupimia 1 hour and a half. Chemuni taa. Kama hujakula shauri yako, wakisha mshumaa. Na hivyo natulia kidogo, inashuka, inaenda chini kwa chini, nafika kwa mriwa wako. Kama pengine watairu sasa, hiyo ndio ameweka chakula kwa meza tayari, aka kidogo rusa teke kwisha, dakika kidogo napigana bado ai moni hapo ya biaka dakika kidogo kwa mamake mtenge. Nawaambia nyinyi mazakazaga zenu ndizo hizo. Siku ile nilisema ninaenda huko, choo ilibebwa ya mamake ikatolewa kama kutoka hapa, ikapigwa nini mabati ikatupwa kama pale chini. Unanipata? Sasa hapa hawa watu vitu zilipokuwa zinafanyika, si kwamba hawakuokoka, wameokoka sana, ni wazee wa kanisa, ni washuhuda, ni watendakazi wa Mungu, lakini kuna kitu ambacho Mungu akiangalia anakuta hii kitu si yangu na siwezi nikakutana na wewe tukaenda pamoja na wewe mbinguni. Tunaona Waisraeli walipoenda wakaangalia, wakasema wacha tutume tu watu wachache, wale ni watu wadogo. Lakini Biblia inasema nini? Walipofika roho zao zikawa kama maji, wakakimbizwa. Kwa nini tunakimbizwa na wachawi? Hawatuogopi? Halo, kwa nini wachawi wanatufukuza? Kwa nini waganga wanatufuata hata wanatudai Mwingine alienda kwa mganga hajalipa, anakuja kukudai, maana huna nguvu ya Mungu. Anakuambia dada, hukuwa na mimba, nilikupatia dawa yangu, umepata mimba, tulilipa. Huyo Yesu wako hana kazi, sijui eh? Sasa watu walienda kwa mazagazaga, walipotoka kwa mazagazaga wakiwa wamekosana na Mungu, si ndio? Sasa wakarudi kanisa. Sasa Bwana anasema hapa kwamba walikosana na Mungu, walitenda dhambi. Ndio siku moja nilikuwa nafundisha hapa, kawaambia, unaona huduma hii, unapoona watu wanaenda wanateseka, wanaenda hawafiki vile Mungu anataka, hawa watu wanatoka katika mpango wa Mungu, wanaenda kwa waganga wao, na hata wakifanyiwa muujiza hapa, wanaenda kuinua mganga wake. Ha? Hawataki kuinua Mungu, maana ile mbingu ndio unaona. Siku moja nilikuwa nafundisha tena, nakumbuka, ndio unaona kuna mtumishi mmoja mimi namjua vizuri, mzee wa kanisa, mhubiri mzuri sana, lakini yale madhabahu yake ya zamani hajavunja. Ndio unasikia wanasema hai,